Rabbakum, na muendelee kumwabudu Allah kwa ibada aina mbalimbali, si Ramadhani tu, si Ramadhani. Je, yote yamekubaliwa? Hili ndilo swali ambalo Muislamu ni lazima ajiulize kwamba imekuwa yatima, wale waliokuwa wakisoma Qur'an msikitini hawako, watu wa kiamu laili. Kwanza kiamu laili ni zile zetu za kuotea otea 21 na 23 na 27. Ramadhani kuisha, hakuna tena kiamu laili, hakuna. Niambie nani ametoa? Anapoona sadaka yake moto umekuja ukateketeza ile sadaka, anafahamu kwa Ramadhani kwa matendo mazuri hayo. Je, yote yamekubaliwa? Hili ndilo swali ambalo Muislamu ni lazima ajiulize kwamba haya matendo yote ambayo tumesimama nayo kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba somo yako imekubalika, zaka zako zimekubalika, sadaka zako zimekubalika, na amali yote njema uliofanya zimekubalika. Taala huweka nia tofauti. Ukipata kwamba hapana, nia yako ilikuwa ni kwa ajili ya Allah, ekatika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu wa nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Ndugu Waislamu, leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka 1443, sawa na tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022, ikiwa khutba yetu ya leo inabeba anwani bi'sal qaumi qaumun la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi Ramadan. Bi'sal qaum qaumun la ya'rifu lillahi haqqan illa fi Ramadan. Anwani ya khutba yetu leo inasema kwamba hakuna watu wabaya kama wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu kwamba ako na haki lazima afanyiwe ila katika mwezi wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani peke yake ndio mwezi wanatambua kwamba hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kitu fulani, ametuamrisha tufanye kitu fulani, pako na haki fulani lazima tutekeleze. Wanajua masala kama haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani ukimalizika, hizi haki inakuwa tena hakuna. Watu aina hawa Huwa si wazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tumefunga mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah tumemaliza mwezi huu wa Ramadhani. Tumeuaga na ibada aina mbalimbali. Tuliuaga mwezi wa Ramadhani kwa ibada ya swaumu, tuliuaga mwezi wa Ramadhani kwa qiyamu layl, tumeuaga mwezi wa Ramadhani kwa kusoma Qur'ani sana, tumeuaga mwezi wa Ramadhani kwa kuswali, tumeuaga mwezi wa Ramadhani kwa dua aina mbalimbali. Kila mmoja anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zile ambazo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie. Tuliuaga mwezi wa Ramadhani kwa istighfar kwa wingi na tauba kwa wingi. Tumeuaga mwezi wa Ramadhani kwa kutoa zaka ima za mali na zaka za fitri. Mbali na kwamba tumejenga uhusiano mzuri kati yetu na majirani, kati yetu na jamaa zetu wa karibu zaidi, na ihsan aina mbalimbali tumeweza kuwafanyia viumbe hasa Waislamu kama vile kuwafuturisha. Lakini swali ambalo liko mbele yetu, je, matendo haya yote mema, matendo haya yote mazuri ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani na tukaweza kuaga mwezi wa Ramadhani kwa matendo mazuri hayo, je, yote yamekubaliwa? Hili ndilo swali ambalo Muislamu ni lazima ajiulize, kwamba haya matendo yote ambayo tumesimama nayo kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, je, yamekubaliwa? Na yule ambaye matendo yake mema aliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, je, ni sababu ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsamehea dhambi zake? Yaani Allah ameweza kukubali yale matendo alofanya mazuri mengi ama machache, madamu ameyafanya Allah ameweza kukubali na akaweza kumsamehe dhambi. Na kama matendo yale hayajakubaliwa, bila shaka ni kwamba na dhambi hazijafutwa. Sasa na huyu ambaye hajafutiwa dhambi kwa sababu matendo yake hayakusihi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni wakati gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumsamehe dhambi zake? Yaani huyu ambaye hakuweza kusimama vizuri na yale matendo mema kuyafanya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe dhambi zake, hakuweza kufanya hivyo mpaka Ramadhani ikamalizika, ikawa hajasamehewa dhambi. Ni wakati gani Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu anaweza akamsamehea? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, rahima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma nsalafa qabla an yughfara lahu. Mtume anasema kwamba kuna pua ya mtu imeingia mchanga kana kwamba ameanguka kwenye mawe na vumbi, mchanga ukamwingia kwenye mapua mpaka akawa anakosa kupumua, na mwisho wake akawa ni mwenye kufa. Akasema Mtume, kuna mtu ambaye pua yake imejaa michanga, naye ni yule ambaye ameupata mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi huo ukamalizika na hakusamehewa dhambi. Swali muhimu sana mtu ajiulize, je, matendo yake mema aliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yamekubaliwa ama hayajakubaliwa. Ndugu Waislamu, umma zilizopita kuna alama ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Alama zile ikionekana ile alama inafahamika kwamba amali fulani njema alofanya imekubalika. Umma zilizopita Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwapatia alama kama hizo. Anapoona jambo fulani limefanyika, anajua kwamba amali yake imekubaliwa. Mfano, utawapata wananeno kutoa sadaka ama qurbani. Ile sadaka ili aone imekubaliwa, kuna moto utakuja kuteketeza ile sadaka ambayo ametoa. Anapoona sadaka yake moto umekuja ukateketeza ile sadaka, anafahamu kwamba amali yangu imekubaliwa. Lakini umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakupawa alama kama hiyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha kuonyesha kwamba fulani nimekubali amali yake na mwingine sijakubali, nimekubali dua ya huyu, ya huyu sijaikubali, nimekubali swala ya mtu fulani na ya fulani sijaikubali. Hili jambo Allah amelificha kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sababu asije akapatikana mtu kuanza kujigamba na kujifahari na kujifakhiri kwamba yeye ndiye amefanya matendo ya kukubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanavyuoni wametuwekea alama na masharti kwamba yoyote mwenye kufanya amal saleh na kwa masharti haya na kwa alama hizi, anapoona hizi alama na kwa masharti haya akatekeleza, basi huyu aweke asma ya kukata kukatikiwa kwamba amali yake imekubaliwa. Na wanavyuoni wameweza kutaja alama na masharti ambayo hayapungui 20. Mtu lau ataona hizi alama na masharti haya, anaweza kufahamu kwamba somo yangu ya Ramadhani imekubalika, swala yangu imekubalika, zaka zangu zimekubalika. Walitaja alama hazipungui 20, lakini kwa leo tutataja alama 2, kisha Ijumaa nyingine tuweze kutaja zingine 2, ili Muislamu aone kwamba Ramadhani hii ambayo imemalizika imekubaliwa ama haijakubaliwa. Hii Ramadhani yake alofunga yeye ya hii mwaka, je, imekubaliwa ama haijakubaliwa? Na kama ni zaka ametoa, zimekubaliwa ama hazijakubaliwa? Kama ni sadaka amefanya, imekubaliwa ama bado? Tunapolinganisha na zile alama na masharti ambayo wanavyuoni wametuwekea. Tukianza alama ya kwanza kabisa, wanavyuoni wametupa alama ya ikhlas. Ufanye amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni alama ya kwanza. Unapoifanya amali yoyote saleh kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukaifanya amali ile kwa masharti yake, basi ni kwamba amali hiyo imekubaliwa. Na tutatoa mfano. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna watu walitoa sadaka kwa wingi, wenye kufuturisha watu, wamefuturisha ima ni chakula mtu amepika akapeleka pahala fulani watu wakala, ama ameenda kwa duka akanunua vyakula akatia kwenye maboksi, kisha akasema wapelekee watu wa msikiti fulani maskini waweze kufuturu ama waweze kula. Hii ni amali.
Sheria inamuuliza ile sadaka yake ambayo ameweza kuwafuturisha watu ama ameweza kutoa, aliitoa sadaka ile kwa nia gani? Tupige mfano ambao uko hai. Wako baadhi ya wanasiasa Waislamu waliweza kutoa futari wakawagawanyia watu, na wengine waliweza kutoa senti wakapewa watu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, ile futari aliyopeana Waislamu, ile pesa aliyopeana Waislamu, lengo lilikuwa ni nini? Je, lengo ni kununua kura kwa wale watu wanaopatia kupatia kura, ama ametoa lillahi? Iwe ni chakula amenunua akawapatia, ama iwe ni pesa amepeana, ni lillahi amefanya, ama ni namna fulani ya njia fulani kuweza kuwashika mateka wale watu na kuwafanya watumwa wake ili waweze kumpatia kura. Ikiwa ile futari na ile pesa ameitoa kwa lengo la kuwashika mateka wale ni watumwa wake kumtumikia, inakuwa haijatoka lillahi, inakuwa haijatoka lillahi amali kama hiyo. Mfano mwingine, watu walitoka kwa wingi kuswali usiku tahajjudi. Nia ya yeye kutoka usiku na kuswali tahajjudi msikitini ilikuwa ni nini? Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni kwamba kama hakuenda kuswali watu watasema huyu haswali tahajjudi, ndio maana akaenda? Nia yake ya kwenda msikitini na kuswali tahajjudi ilikuwa ni nini? Iwapo nia iliyopeleka pale ni watu waweze kumtia kwenye gurupu la kwamba hata huyu pia naye amesimama qiyamul layl, huyu hajafanya tahajjudi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisia amali zingine nyingi wakati mtu anazifanya na si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukue mfano, mtu anafanya darsa ndani ya mwezi wa Ramadhani ama siku nyingine yoyote, anafanya darsa kwa ajili ya Allah ama ni watu wamuone ana elimu? Nia yake hasa ni nini? Sasa amali, jambo la kwanza inaangaliwa hii amali umeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama uliifanya kwa ajili ya watu. Wakati uliposikia pahala fulani pako na shida fulani ukajitolea kwenda kusaidia, je, umejitolea upate radhi za Mwenyezi Mungu ama ni watu wa kusifu kwamba na wewe ulitoa msaada wako aina fulani? Wanavyuoni wakatuambia jambo la kwanza, amali inaangaliwa nia yako ya ile amali uliifanya kwa malengo gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ilikuja na Rafi bin Khadij, anasema kwamba Mtume alayhi salatu wasallam amesema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar. Mtume anasema hofu kubwa mimi niko nayo kwenu nyinyi umma wangu wa Muhammad ni shirki ndogo. Akasema hii ndio hofu kubwa mimi niko nayo, yaani baada ya kuondoka hapa duniani, kitu mimi nahofia Waislamu ni kufanya shirki ndogo. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa ma shirku asghar, shirki ndogo ni gani ama nipi? Akawaambia, arriya, ni mtu kufanya amali kwa ajili ya kuonyesha watu, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaita ni shirki ambayo ni ndogo. Hii shirki ndogo haimtoi kwenye Uislamu, lakini ni njia ya kwenda kutoka kwenye dini, kwa sababu anafanya amali ile hajaitakasa kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya watu. Mtume alayhi salatu Man yaf'al dhalika idha jaa an-nas bi'amalihim, huyu mwenye anayefanya amali kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah, siku ya Kiyama watu watakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu walipwe yale matendo yao, yeye ataambiwa nenda kwa wale ambao ulifanya ili waone wakulipe wao, lakini mimi hapa kwangu hakuna kitu. Hii ni hatari kubwa ya mtu kwenda kuswali tahajjudi na darsa kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, kutoa fitri kwa wingi, kutoa pesa kwa wingi, kumbe lengo ni watu waseme fulani naye ametoa, ama ni kuwanunua watu fulani kwa sababu ya kura ambazo anataka. Siku ya Kiyama ataambiwa kura umepawa, hapa kwangu hakuna kitu. Na kama ilikuwa ni sifa, utaambiwa sifa ushapata, hapa kwangu hakuna kitu. Sahaba mwingine akiitwa Umama al-Bahili amesema kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, kuna mtu ameenda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, araaita, niambie, ama araaita rajulan, je, umemwona mtu? Ama niambie, lau kutakuwa na mtu ghazaa, ameenda kupigana kwa sababu hii dini, yaltamisu al-ajr, jambo la kwanza yeye kwenda kupigana kwa ajili ya hii dini, anataka ajili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikra malahu, pili anataka asifike kwa ule ushujaa ambao ako nao. Hapa kuna vitu viwili Mtume anazungumza. Huyu mtu Abu Umama al-Bahili, Umama al-Bahili anaelezea vitu viwili huyu mtu kwamba niambie, lau kuna mtu ameenda kupigana kwa sababu hii dini, lengo lake ni vitu viwili. Kwanza ni ajili, amesema yaltamisu la ajli. Jambo la kwanza anataka ajili kwa Allah, wa dhikra mali, na anataka sifa, utajo kwamba fulani kwa kupigana mashallah. Je, huyu mtu hukumu yake ni nini? Mtume akasema la shay'a lahu, huyo hana kitu mbele ya Allah. Na hali matatizo tuko nayo, mtu anatoa kwa ajili ya Allah, lakini kuna kijilengo kingine hapo kando kiko. Anatoa kwa ajili ya Allah, lakini hapo na kilengo kingine kiko hapo kimejificha. Hapa hadithi inaeleza wazi, huyu mtu ameenda kupigania dini na anataka ajili kwa Allah na anataka pia sifa fulani apawe. Mtume akasema la shay'a, huyo hana kitu. Umama al-Bahili akarudia mara nyingine ya pili, Mtume akaambia hana kitu. Akarudia mara tatu, Mtume akamwambia hana kitu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Mtume akasema hakuna amali yoyote yenye Mungu ataipokea ila ni ile ambayo ndani iko na ikhlas. Na ikhlas, kuna siku tumesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza alama zake za kuweza kumjua kwamba yeye yuko na yeye ndiye muumba na yeye ako na haki ya kuabudiwa na wala si mwingine, akatueleza, akatupatia mfano wa maziwa haya ambayo tunakunywa. Akasema kwamba anayatoa maziwa min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Min baini farthin wa damin, maziwa yanapita katikati ya choo na damu hapa katikati, na hayachukui harufu ya choo wala harufu ya damu, yanatoka ikiwa khalis, yanakuwa ni matamu.
Kwa wale wanaopenda kunywa maziwa na kupika chai, maziwa haya kama yanapita katikati ya choo na damu na hayachukui harufu ya choo wala harufu ya damu, na watu wakinywa wanasikia raha, wanasikia utamu mpaka wanapika chai. Ikhlas haitakiwi nia kubeba vitu vingine, kuna takataka hapo ndani waja kuzitia pia hapo, iwe ni khalis. Lakini kama huku kwa ajili ya Allah na huku unataka usifiwe kwamba wewe umefanya jambo fulani, amali kama ile inatupwa, bali unahesabiwa umefanya shiriki ambayo ni ndogo. Mtume alayhi salatu wassalam, siku nyingine kuna mtu ameenda akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inni uqatilu fi sabilillah walakinni uhibbu an yura mawqini. Akaambia, mimi lau nitakuwa nimeenda kupigana kwa ajili ya hii dini, kwa ajili ya Allah, inni uqatilu fi sabilillah, nimeenda kupigana kwa ajili ya Allah, walakini, lakini mimi uhibbu, napenda an yura mawqini, ionekaniwe mimi mtu najua kunini kupigana. Fasakata sallallahu alaihi wasallama, Mtume akanyamaza, hatta nazala qawluhu ta'ala faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mtume alipoulizwa swali kwamba mimi lau nitakuwa nimeenda kupigana kwa ajili ya Allah, lakini wakati huo mmoja nataka watu waone mimi kwamba najua kupigana, hukumu yake nini? Mtume akanyamaza. Ikaja aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote yule ambaye anataka baada ya kufa kwenda akutane na Allah salama salmin, falyamal amalan salihan, jambo la kwanza afanye matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asimshirikishe Allah kwa hiyo ibada anayofanya na yoyote yule. Asimshirikishe Allah na ibada hiyo ambayo anaifanya na yoyote yule. Matatizo makubwa tuko nayo ni mtu anafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini hapa katikati yake anaweka na kitu kingine. Iangalie amali yako unayofanya ndani ya Ramadhani, iwe ni somo, iwe ni Qur'an umesoma, iwe ni swala, iwe ni sadaka, iwe ni zaka, iwe ni amali yoyote kwenda kuangalia wagonjwa na kukaa na majirani kwa njia nzuri. Angalia kama je, ulifanya lillah ama ndani kulikuwa na mwanandani alikuwa hapo ndani. Inapokuwa umefanya kwa ajili ya Allah na bado inabeba takataka zingine hapo, elewa hiyo amali haikusihi, hiyo amali haikusihi. Mfano, mtu kama hakuwa na kufunga kama Ramadhani, lakini sasa ilimbidi afunge, maana anaishi na Waislamu. Ama mtu haswali kamwe, kwa kuwa amepata mgeni ameswali usiku ule siku na yeye akaswali, kwa sababu mgeni aone huyu huswali. Vitu kama hivyo huwa havikubaliki. Sasa angalia ile amali unaoifanya ndani ya Ramadhani, kuanzia somo, kuanzia sala, sadaka, qiyamu layl, kusoma kwa Qur'ani. Angalia, je, kuna pahala umeweka nia tofauti? Ukipata kwamba hapana, nia yako ilikuwa ni kwa ajili ya Allah, eka tik kwamba somo yako imekubalika, Zaka zako zimekubalika, sadaka zako zimekubalika, na amali yote njema uliofanya zimekubalika. La umuhimu uzifanye kwa masharti yake. Lakini ukipata kwamba mimi nimetoa pesa aina fulani kuweza kuwashika watu fulani, nimetoa chakula kuweza kuwashika watu fulani, elewa kwamba hiyo haijakubalika. Umefunga watu wasije wakaona wewe mfungi, hapo malengo yako, elewa hiyo somo yako haijakubalika. Hii ni sharti ya kwanza na alama ya kwanza wanavyuoni wametupatia tuweze kupima amali yetu, tuone kwamba imekubalika ama haijakubalika. Na lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukipata kwamba hizi amali unazofanya ndani ya Ramadhani zina kasoro hii ya ikhlas, lengo ni kwamba uweze kufanya tauba, kwa sababu kama Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza kwamba mtu ameangamia yoyote ambaye Ramadhani itamwanzia mwanzo mpaka imalizike na dhambi asifutiwe. Hii hasara kubwa, hakuna baada ya hasara. Ukishaona kwamba zile amali zako ulizifanya ndani kuna kasoro kama hizi, fanya tauba, fanya tauba na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukubali tauba yako. Tunaenda alama ya pili, na tumesema alama wanavyuoni wametaja karibu 20. Hatutaji leo zote 20, tunataja alama mbili tu. Alama ya pili, wanavyuoni wanasema alkhawfu walwajal min adami qabuli al-amal, ni mtu kuwa na hofu na kuwa na wasiwasi pengine amali yake aliyofanya isije ikawa haijakubalika. Je, ulipofunga Ramadhani hiyo hofu ulikuwa nayo? Ulipotoa zaka za fitri hiyo hofu ulikuwa nayo? Uliposimama qiyamul layl, je, ulikuwa na hiyo hofu kwamba pengine huenda ikawa qiyamul layl yako haijakubalika? Ni kweli katika hadithi qudsi Allah amesema kwamba ana inda dhanni abdi bi, mimi niko na dhana ya mja wangu vile ananidhania. Akimdhania vizuri nitaenda na ule uzuri alomdhania, akimdhania vibaya ule ule ubaya nitaenda na yeye. Lakini unaambiwa udhanie saumu yako imesihi bila masharti yake na bila kuwa na hofu yoyote kwamba pengine huenda ikatupwa. Je, unaambiwa udhanie swala yako imekubalika bila masharti yake na bila kuwa na wasiwasi? Nitawapea mfano. Mwanafunzi anapoenda kufanya mtihani, amesoma kabla class, amesoma kwa class kabla mtihani uje. Mwanafunzi huyu anapoambiwa kutakuwa na mtihani tarehe fulani, anakuwa na hofu kwamba huenda akaanguka katika mtihani akazidisha kule kusoma. Na huyu ndiye mwanafunzi hawezi kusema mimi nishasomeshwa na mwalimu nitakaa mpaka siku ya mtihani mimi niko sawa, bali ule mtihani unampa wasiwasi na anafahamu kwamba amesomeshwa na yuko sawa. Mpaka siku ile ya matokeo anakuwa na wasiwasi, hajui atatajwa ni wangapi, ni wa mwisho ama ni wa katikati ama ni wa mwanzo, anakuwa na wasiwasi. Mwanafunzi yule mwenye kuwa na wasiwasi anazidisha kule kusoma, hatosheki na yale anayosoma darasani peke yake, bali anayosoma darasani anakuwa nayo, na mwalimu mwingine akipata anamuuliza hapa kunaenda vipi, kwa sababu siku ya mtihani ikifika aweze kufanya vizuri zaidi. Angalia dereva anayeendesha gari na ana wasiwasi kwamba hawa abiria asije akawaangusha, lazima atakuwa na umakini katika kuendesha kwake kwa ile gari. Hawezi endesha kiholela, ako na cheti cha kuonyesha anaweza kuendesha gari, Lakini kwa sababu anahofia abiria hapa nyuma, kwamba hawa abiria wote wananiangalia mimi, wanajua Allah yuko, lakini pamoja na Allah mimi ndiye sababu ya kuwaokoa ama nisiokoe, na anahofia gari isizame, anakuwa makini sana kuendesha ile gari. Hivyo hivyo yoyote mwenye kufanya amali anakuwa na ule wasiwasi wa ile amali amefanya, akazidisha kufanya amali nyingine, hawezi tosheka na ile alikuwa nayo, anakuwa na ule wasiwasi, akawa ni mwenye kuzidisha kufanya ile amali. Wakati amesoma Qur'an akamaliza mashafu, hawezi kusema kwamba mimi nishamaliza mashafu mwezi wa Ramadhani sisomi tena Qur'ani. Akimaliza anaanza tena. Ametoa sadaka, hawezi kusema nilitoa sadaka wakati wa Ramadhani ndio wakati wa thawabu nyingi, saa hizi sitoi. Ameenda akaona wagonjwa, hawezi kusema mimi niliona wagonjwa wakati wa Ramadhani, saa hizi siendi, bali alimaliza masafu kusoma Qur'an nzima, anaanza tena. Ametoa sadaka, anatoa tena. Amesimama qiyamul layl, anasimama tena, huku akiwa na wasiwasi kwamba kama ile ya kwanza haijakubalika, hii itakubalika, na kama hii haitakubalika, ile nyingine itakubalika. Unapata anaendelea na nini? Na kule kufanya yale matendo mema, kwa sababu ako na nini? Ako na wasiwasi. Je, huo wasiwasi sisi tuko nao ili tukaweza kupata ile force ya kuweza kulazimika kufanya mambo mengine? Ama tulipotoka katika Ramadhani tumeweka miguu tukanyosha miguu, hasa Mungu ashatupa Lailatul Qadri, tukanyosha na miguu. Mungu alikwambia ulipata Lailatul Qadri, alikuletea wahai na ilhamu. Lailatul Qadri iko ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini jiulize, kwani huu mwezi wa Ramadhani ulianza lini? Mwezi wa Ramadhani ulianza lini? Ulianza kabla ya Yesu au baada ya Yesu? Je, mwezi wa Ramadhani ulikuwa kabla Mtume Musa ama ni baada ya Mtume Musa? Mwezi wa Ramadhani ulikuwa kabla Adamu kuumbwa ama baada ya Adamu kuumbwa? Mwezi wa Ramadhani ulikuwa kitambo. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa kitambo. Katika sura Tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hii miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard. Hii miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja ilikuwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi, tayari iko, ikiwemo Ramadhani iko. Mwezi wa Ramadhani ikiwa huko. Mbona hawa mitume wengine mwezi wa Ramadhani huko ukawapitia, lakini hawakupewa Lailatul Qadr mpaka tukapewa sisi Umma Muhammad? Mtu atakwambia kwa sababu Qur'ani ilishuka siku hiyo ya usiku wenye cheo. Qur'ani ilishuka usiku wenye cheo, usiku si ulikuweko, huo usiku ulikuwa hasa Qur'ani ikashuka usiku huo. Huo usiku ulikuwa, Qur'ani ikashuka usiku huo. Mbona wengine hawakupata na usiku huo ulikuwa? Hata wewe usiku uko na Mungu anaweza akakunyima kheri za usiku ule na baraka za usiku ule. Sasa ile hofu ni lazima Muislamu awe nayo, ili ile hofu unapokuwa nayo utazidi kufanya yale matendo mema. Kama kwenye mfano tunapatia mwanafunzi anapokuwa na hofu na mtihani atazidi kule kusoma, na wewe ukiwa na hofu unazidi kufanya mema.
Na hiyo ni alama kwamba amali yako haijakubaliwa. Tuangalie baadhi ya aya hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao wanafanya matendo mema na wakawa na wasiwasi kwamba je, yamekubaliwa ama bado, halafu baada ya wasiwasi kupata wakazidisha yale mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale watu ambao hufanya matendo mema, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zikawa zina hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwamba lao wataenda kwa Mungu, wataenda wakati hazijakubaliwa, wanakuwa na wasiwasi. Wanafanya matendo mema, lakini wanapokumbuka kwamba kuna kurudi kwa Allah kuhusu haya matendo mema, wanakuwa na wasiwasi. Allah akasema nini? Ulaika yusari'una fil khairat, wanapokuwa na wasiwasi wanazidisha fanya mema mengine zaidi na zaidi. Ule wasiwasi hawakui nao tu alafu basi ikaishi hapo. Anakuwa na wasiwasi kwamba amali hii inaweza kubalika, inaweza isikubalike, halafu yusari'una fil khairat. Na Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hawa ambao wako na hii sifa Mungu amewasifu kwamba wanafanya mema na wanapokumbuka kwamba kuna kurudi kwa Allah wanakuwa na wasiwasi matendo yao yasije yakatupwa. Akamuuliza akamwambia kwamba je, ni wale wezi ndio wanakuwa na wasiwasi? Na Aisha anamuuliza nani? Anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kwamba huyu mtu ametoa na bado anaogopa, huyu mtu ametoa sadaka na bado anaogopa, amefunga na bado anaogopa. Na Aisha anamuuliza Mtume, ni wale wezi? Yaani kwa sababu aliiba, anaona ile swala yake haitakubalika, ama ni kina nani hawa? Mtume alayhi salatu wasalamu akamwambia la, si wale wezi. Akamwambia kwamba hao wenye kuwa na hiyo hofu, akaambia la yabnata Siddiq, akaambia mtoto wa Siddiqi, binti yake Siddiqi, siwezi. Akamwambia kwamba hao ni wale ambao yasumuni, kwanza wanafunga Ramadhani na wanafunga na suna zingine, wayatasaddaqun, na sadaka pia wanatoa, wayusallun, na wanasali. Hasa akaambia walakinahum alladhina yasumun, ni wale wanaofunga, wayusallun, na wanasali, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka, wa hum yakhafun, na wao kwa hali ya kwamba wanaogopa alla yuqbala minhum, kwamba amali hizo zisije zikatupwa. Ulaika yusari'una fil khairat, hao ni wale tena huzidi kufanya matendo mema. Sasa kama hawa wanafunga wako na wasiwasi, wanatoa sadaka wako na wasiwasi, kisha wanazidisha zile amali njema. Wewe umekaa ukasema Ramadhani imeisha, kuswali tena msikitini hakuna, kuswali tena msikitini hakuna, wala hakuna kufunga somo yoyote ya suna, wala sadaka hutoi tena, maana Ramadhani imeisha. Ni dalili kwamba ibada yako uliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani haijakubalika. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu Yeye na masahaba wengine wote walikuwa na sifa hizi za kufanya matendo mema na wasikome na hayo, bali wakafanya mengine. Lakini tuangalie baadhi ya asalafu saleh hapa, namna walipokuwa wakifanya matendo mema. Siku moja Ali bin Abi Talib, na siku moja, siku zote ameonekaniwa anapotawadha, wanavyuoni wanasema irtajafa. Irtajafa ni kama kushikwa na kibabaiko na wasiwasi. Fa idha suila an dhalik, kila anapoulizwa hili jambo kwamba mbona kila ukitawadha kwenda kuswali unakuwa na wasiwasi mwingi na kibabaiko, akasema al-an ahmilu al-amana allati uridat ala as-samaa wal ard wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamaltuha ana. Akasema kushikwa na wasiwasi na kibabaiko kwa sababu sasa naenda kubeba ile amana yenye Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeana mbingu na ardhi na majabali, zikakataa kwamba haitaweza mwanadamu. Mimi mfano wangu nikaichukua amana hii, nitakusimama mbele ya Allah kuitekeleza hii amana. Kwa nini nisiwe na hofu na babaiko? Huyo ni Ali bin Abi Talib. Akaulizwa tabi'i mmoja anaitwa Hatim al-Asam, akaulizwa kaifa takhsha fi salatika, unaposwali unakuwa na khushui kiasi gani? Akasema aqumu, mimi nasimama, fa ukabbir lis-sala, nikapiga takbira ihram ya kuingia ndani ya swala, wa atakhayyal al-Kaaba amama aini, halafu ile picha ya Al-Kaaba naivuta naileta hapa mbele yangu, kwamba sasa Al-Kaaba ndio hii, tuliambiwa tuelekea Al-Kaaba, Al-Kaaba iko hapa. Wasirat tahta qadami, halafu napitisha kwenye akili yangu kwamba sirat, ile njia ya kupita siku ya Kiyama kwenda peponi, iko hapa chini yangu. Waljanna an yamini, halafu nachukulia pepo iko mkono wangu wa kulia. Wanar an shimali, nachukulia moto uko mkono wangu wa kushoto. Wa malakul maut warai, nachukulia malaika anayechukua roho yuko nyuma yangu. Wa anna rasulullah, halafu nachukulia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yataamalu salati, anaipeleleza hii swala yangu kwamba naswali ndivyo ama sivyo. Wa adhunuha akhira sala, na hudhania kwamba hii ndio swala yangu ya mwisho, baada hapa sitaswali tena, itakuwa nimekufa. Akasema fa ukabbiru llaha bitadhimi, hapa nikapiga takbira ya kumtukuza Allah. Hapa ile takbira imam, hayo yote anayaleta kufunga swala. Wa aqra bitadabbur, halafu nasoma Qur'ani kwa mazingatio. Wa arkaa bikhudu', nikirukuu na rukuu kwa unyenyekevu wote. Wa asjud bikhudu', na sujudu kwa unyenyekevu wote. Wa aj'al fi salati alkhawfu min Allahi wa raja fi rahmatihi. Katika hii swala kujalia kwamba namuogopa Mungu asije akaitupa swala yangu hii, na bado natarajia rehema zake kwamba ataikubali. Thumma nikimaliza usalim wala adri aqbilat am la, na nikawa sijielewi hiyo swala imekubaliwa ama haijakubaliwa. Hao ni baadhi ya tabi'i wanaposimama katika swala. Hata hizi swala zetu, mtu akiswali akitumwa message kwa simu anatoa, anaisoma ile message, alafu anairudisha kwenye mfuko, huko anaendelea na nini na kuswali. Ama kuna kimiwa, simu inapigwa, anachukua kwanza, anaangalia nani anayepiga simu, akiona ni bosi wake anatoka nje, anakuja kuswali baadaye, enda kumsikiza Bosi wake. Hizi swala zetu kweli ziko, ni swala ambazo zimo hizi swala sisi tunaziswali. Mtume alayhi salatu wasalam picha kama hii akaileta na akatuambia kwamba man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Mtume anasema kwamba yoyote anayeogopa kusafiri na usiku kisha kuweka mikakati asije akaonekaniwa, man khafa adlaja, husafiri na usiku. Yoyote anayeogopa jambo husafiri na usiku. Wa man adlaja balagha almanzil, na yoyote ambaye atawasafiri usiku akaweka mikakati ya kisawasawa asionekaniwe, hufika. Na kama hakufika kuna mtu amemsema, lakini mara nyingi nini? Hufika. Kisha Mtume akasema, ala, fahamuni, inna sil'ata Allahi ghaliya, kufanya biashara na Mungu si rahisi. Inna sil'ata Allahi ghaliya, kufanya biashara na Allah si rahisi, ni ghali, ni ghali. Wataka kununua pepo, utainuaje pepo wewe? Swala zako sampuli, somo zako sampuli, kila kitu sampuli, utainunua pepo kweli? Kisha akasema kwamba ala inna sil'ata Allahi aljanna, biashara ya Allah unaofanya na yeye ndio kwenda peponi. Ina maana ni lazima ujikaze na uweke mikakati ambayo iko sawa, ndipo uweze kwenda peponi. Hautakaa tu hapa halafu uende peponi kama pepo ni ya babu yako. Hii pepo ni lazima, kuna kazi ni lazima ufanye, kisha na rahma za Allah uweze kupata. Na uweze kupata rahma za Allah mpaka Allah aone kwamba wewe ume nini, umetoa zile juhudi. Unapotoa juhudi za kisawasawa, utapata rahma za Allah na pepo utaenda. Sisi ambao tunang'ang'ana kuswali na kufunga Ramadhani, Ramadhani ikiisha misikiti inakuwa yatima, haina watu tena. Misikiti ilikuwa yatima siku ya pili watu kuswali Eid, imekuwa yatima. Wale waliokuwa wakisoma Qur'an msikitini hawako, watu wa kiamu laili. Kwanza kiamu laili ni zile zetu za kuoteaotea 21 na 23 na 27. Ramadhani kuisha hakuna tena kiamu laili, hakuna. Niambie nani amesema kiamu laili baada ya Ramadhani kuisha? Nani? Hakuna. Waona kiamu laili kwa heri, wanakuja tena Ramadhani nyingine. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba ibada si ya Ramadhani tu, bali miezi yote lazima aabudiwe Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. E, nyinyi ambao mko na imani, nyinyi Waislamu, nyinyi mliofunga Ramadhani, irka'u, endeleeni kusali kwa kurukuu na wasujudu na kusujudu. Endeleeni, msikome tu Ramadhani, endeleeni kusali mkirukuu na kusujudu. Waabudu rabbakum, na muendelee kumwabudu Allah kwa ibada aina mbalimbali, si Ramadhani tu, si Ramadhani peke yake. Endeleeni kumwabudu Allah kwa ibada aina mbalimbali, kuanzia zile mlifanya Ramadhani na zenye hujafanya, mara ni ibada inakubalika, endelea kuifanya. Waabudu rabbakum waf'alul khair, na mfanye matendo mazuri mazuri, masadaka na nini, kila jambo jema fanya, usikae mpaka Ramadhani peke yake. La'allakum tuflihun. Mkifanya hayo kwa miaka yote, Basi utafaulu. Lakini wakati wewe haya hautayafanya, unangoja Ramadhani mpaka Ramadhani, ni wazi kwamba ibada zako za Ramadhani ziko na matatizo na itakubidi urudi nyuma ufanye tauba ya kisawasawa ili Allah aweze kukubalia kuanzia hapo kwenda mbele. Haya ndio mambo mawili ambayo leo tumeyazungumza. Ijumaa inayokuja tutazungumza mawili mengine ili Muislamu apime kwamba ibada yake ya Ramadhani imekubalika ama bado. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.